Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Tumeishia katika kuangalia ahkamu al-qada, kwamba muda wa kulipa ni muda mpana na ni mrefu. Kwa hiyo inatakikana kwa yule ambaye ana deni la kufunga achunge tu kwamba isimkute Ramadhani nyingine. Na tumeona ya kwamba yule ambaye ana deni inafaa, inapendeza kwake yeye kulipa deni lake kwa kufuatana, yani kwa maana kwa mfululizo, masiku yanayofuatana, leo, kesho, kesho kutwa, naenda hivi. Inafaa, inapendeza kwake yeye. Na vile vile inapendeza pia na inafaa ya juz kwa yeye kutofautisha, kwa maana akawa anaruka, na anafunga, anakaa tena, siku nyingine anafunga tena, anakaa muda fulani hafungi, siku nyingine anafunga, kwa kuchunga tu isije kafikia Ramadhani nyingine. Taib, kwa yule mtu tena pia ambaye amechelewa kufunga kulipa deni lake mpaka ikaingia Shaaban, basi anasema shekhe kwamba ni wajibu kwake yeye kufunga katika mwezi wa Shaabani haraka sana kulipa deni lake kabla ya kukutana na Ramadhani nyingine. Hapa ndipo ambapo tulipokuwa tumeishia. Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala, fa in akhara alqadaa, ikiwa atachelewesha kulipa, hatta ata alayhi ramadhanu jadidun, mpaka ikaingia juu yake Ramadhani mpya, akachelewesha mpaka Ramadhani ya mwakani ikaingia, fa innahu yasumu ramadhana alhadira, basi yeye atafunga ile Ramadhani iliyopo, Ramadhani iliyopo. Kwa maana umechelewesha deni ya Ramadhani hii haujalipa, imekwenda imekwenda mpaka 2019 1440 imefika, Ramadhani mpya imekukuta, basi waambiwa ile Ramadhani wewe ifunge. Wayaqdi ma alayhi ba'dahu, na atalipa lile deni baada yake, deni la mwaka 2018 la Ramadhani ile atakuja kulilipa baadaye. Thumma in kana ta'khiruhu li'udhrin, kisha vile vile ikiwa kuchelewesha kwake hilo deni hilo, ikiwa kulichelewesha deni lake hilo kulikuwa ni kwa udhuru, lam yatamakkan ma'ahu min alqada, hakupata nafasi ya kuweza kulipa, hakuwa na uwezo wa kulipa, maana ana udhuru. Fi tilka alfatrati, katika kile kipindi kile cha kuanzia Shawwali mpaka Shaabani ya Ramadhani ijayo, fa innahu laysa alayhi illa alqada, hakuna jambo lolote kwake yeye isipokuwa kulipa. Hatuambiwa bwana inabidi ulipe na adhabu juu kama kutoa kafara au ufanye fidia, kwa sababu kuna udhuru umepatikana. Ramadhani ya sasa hivi imeisha na una deni wewe umeenda nalo, pametokea udhuru katikati, zile nyudhuru zile zimekuzuia kulipa lile deni, imekwenda imekwenda imekwenda, kile kipindi chote kimeendelea, wewe haujalipa, basi wewe hauna chochote zaidi ya kulipa tu. Sawa sawa itakuta Ramadhani nyingine au ukapakinika kupata nguvu katika nafasi iliyobakia ukalipa, basi wewe lipa tu, hautuambiwa na tena kafara tena juu yake. Thumma qala wa idha mata man alayhi alqada, na ikiwa atakufa yule ambaye mwenye deni, ikiwa atakufa yule mwenye deni kabla dukhuli Ramadhana aljadid, kabla ya kuingia Ramadhani mpya ya 2019, akafa, wewe hapo ulipo na deni ya hii Ramadhani yetu, na Ramadhani imeisha, hapa katikati imeenda, ukafa kabla ya kuingia Ramadhani nyingine, fala shay'a alayhi, hakuna kwako juu yako kitu chochote. Hautoambiwa bana watu waliobakia familia yako walipe hilo deni wafunge. Maana kuna ile kawaida ya kusema bana nabii sasa kama baba amekufa inabidi tugawane funga. Watoto wako wangapi? Watoto sita. Haya, wewe mmoja, wewe gawana. Wewe tatu tatu, wewe tatu, wewe tatu, wewe tatu. Na afu wote wamefunga siku moja, cha ajabu hivi. Yaani kwa kuwa ni watoto sita, baba anadaiwa masiku kadhaa, basi ile siku kama hii ya leo sisi sote tunafunga. Almuhimu kila mmoja na hesabu ya kwake. Kila mmoja na hesabu ya kwake. Kwa hiyo siku tatu mmemaliza wote. La, haya mambo hayapo. Ikiwa wewe umekufa na una deni kabla ya kuingia Ramadhani mpya, umeshakufa, basi hakuna chochote kwako wewe.
Lianna lahu ta'khirahu fi tilka alfatrati, kwa sababu yeye anaruhusa ya kuchelewesha kulipa katika hicho kipindi, na Ramadhani nyingine haijakukuta, allati mata fiha, kipindi ambacho yeye amekufa. Yani yeye anaruhusa ya kuchelewesha kulipa kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Hichi kipindi cha katikati hapa anaruhusa ya kufanyaje? Ya kuchelewesha. Kwa hiyo akifa hakuna chochote juu yake. Wa in mata ba'da Ramadhani aljadid, na ikiwa atakufa sasa baada ya Ramadhani mpya ya 2019, akafa baada yake sasa. Fa in kana ta'khiruhu alqada'a li'udhrin, ikiwa sasa itaangaliwa huyu ana deni la mwaka 2018 la saumu, amelichelewesha mpaka imeingia 2019, Ramadhani ya 2019 pia na imemalizika, na ana deni la 2018, itaangaliwa je, alichelewa, aliacha kulipa lile deni la 2018, palikuwa kuna udhuru wowote? Naam, alikuwa na udhuru kalmaradhi, kama vile maradhi alikuwa nayo, wasafari, na alikuwa msafiri, hata adrakahu Ramadhanu jadid, mpaka ikampata Ramadhani ya 2019 naye akafa sasa. Fala shay'a alayhi aidha, basi hakuna juu yake chochote cha kulipa wala kulipiwa, hakuna juu yake chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na udhuru wa maradhi au safari. Kwa hiyo imekwenda we akadirikiwa na umauti kipindi hicho, basi na inaangaliwa ilikuwa na nini bwana, alikuwa naumwa kweli kweli huyu bwana, kalazwa karibuni miezi 9 bwana, miezi 7 kalazwa hospitalini. Tayib, basi naambiwa kwa amekufa na alikuwa na udhuru wa kisheria, hapana kitu chochote juu yake. Wa in kana ta'khiruhu li ghairi udhrin, na ikiwa ataichelewesha ile Ramadhani pasi na udhuru wowote, amechelewesha toka uzembe wake na kujitia wake bize, kujisahaulisha na mengineyo, wajabatil fidyatu fi tarkihi, atatakiwa ni wajibu atoe fidia kwa kule kuiacha kwake ile Ramadhani. Wajabat alfidyatu fi tarkihi, itawajibika juu yake kutoa fidia kwa kule kuiacha kwake ile Ramadhani. Bi an yukhraja anhu, sashakufa, bi an yukhraja anhu, atolewe kwa ajili yake yeye, fidia hiyo itolewe kwa ajili yake yeye. Yani amman tufiya wa kana muakhiran li ghairi udhrin, yani yule ambaye tufia aliyekufa, wa kana muakhiran li ghairi udhrin, na alikuwa amechelewesha deni lake kulilipa pasi na udhuru wowote, atatakiwa nini? Wajabatil fidyatu fi tarkihi, itakuwa ni wajibu kutolewa fidia kwa kule kuacha kwake. Bi an yukhraja anhu it'amu miskinin an kulli yawmin, fidia yake ni ipi? Kila siku ambayo alikuwa na deni lake alisho maskini mmoja, ndio fidia yake. Ataangaliwa baba bwana, mama amekufa lakini alikuwa na deni, lakini ameacha kufunga ile kulipa deni lake, alikuwa na udhuru wote, yuko tu hapa anafuma mashuka yake, anatembea na anafuma mashuka yake, anakwenda huko anakwenda huko, mara kaenda kumtembelea fulani karudi, mpaka umauti umemkuta, hakuna udhuru wowote. Basi huyu sasa alikuwa na siku ngapi deni lake? Siku 15. Basi ile siku 15 kila siku atafuta maskini analishwa chakula, tafuta maskini analishwa chakula. Hiyo ndiyo fidia yake. Wa immata wa alayhi sawmu wajibun, na ikiwa atakuwa amekufa na hali ya kuwa juu yake kuna funga ya wajibu, kuna funga ya wajibu, kasaumi Ramadhana, kama vile funga ya Ramadhani, amekufa na kipindi hicho, au yeye anatakiwa afunge funga ya wajibu kama vile Ramadhani, au kafaratin siyami, au anatakiwa afunge funga ya kafara, ni tunaambiwa miezi miwili yenye kufuatana ile, kakafarati dhihari, kama vile kafara ya dhihar. Dhihari ni yule mtu kumfananisha mke wake na mama yake. Kwa hiyo yule anayemfananisha mke wake na mama yake, yule akamtamkia hayo maneno kwamba mke wake ni kama vile mama yake, basi huyu naye ana adhabu yake, kuacha huru mtumwa, kufunga miezi miwili yenye kufuatana, au kulisha maskini. Sasa ikiwa amekufa na anafunga ya wajibu mithili ya hii kama ya Ramadhani au ya kafara, wasaumi alwajibi an dami almut'ati fil haji, na funga ya wajibu an dami almut'ati, kutokamana na damu ya mut'a. Hakuwa na kichinjo kule kwenye hija, Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa hana kichinjo, kuna funga anatakiwa afunge. Kuna funga anatakiwa afunge. Hizo ndio funga za wajibu sasa. Sasa amekufa na ana moja kati ya hizi, ima ni ya Ramadhani, ima ni ya kafara, ima ni ya mut'at fil haji. Waqad tamakkana min alqada, lakini huyu bwana huyu amekufa na alikuwa tamakana, alikuwa na uwezo wa kuzilipa hizi, alikuwa na uwezo wa kulipa kafara, alikuwa na uwezo wa kufunga Ramadhani, na alikuwa na uwezo wa kufunga mut'ati ya haji. Wa mata ala dhalik, na akafa katika hilo, fa innahu yut'amu anhu, basi huyu naye atatolewa chakula kwake yeye kula yaumin miskinan, kila siku maskini. Sawa sawa ni kafara ya dhihar, siku miezi miwili itahesabiwa miezi miwili, kila siku atolewa kafara maskini mmoja, anapewa chakula, anapewa chakula, anapewa chakula. Na ni kama ya mut'atul haji, kama ni siku 10, basi zile zile anatolewa mtu mmoja, anapewa chakula, anapewa chakula, hivyo hivyo. Na kama Ramadhani nayo ni hivyo hivyo. Au yuswamu anhu, huyu sasa kauli yake ya pili tena, ikishindikana kulishwa maskini, basi patafungwa kwa ajili yake, itafungwa saumu hiyo kwa ajili yake. Wayakunu al-it'amu min tarikatihi, zingatiwe hili kwamba chakula kile kinachotolewa kwa ajili ya kumtolea kafara cha kulisha maskini kinatakikana kiwe min tarikatihi, katika mali alizoziacha. Sio umetoa tu mtoto umejiamulia tu mwenyewe, bana mimi hii kwa sababu mama yangu bana mimi ana deni, ngoja nimtafutie gunia zima la mchele itolewe kafara. Ile mali aliyokuwa nayo. Na haya ndio yaturudisha nyuma katika kadhia nzima hizi za kusoma na kujua masaili ya mirathi. Na sala ya mirathi, mali za watu kudhibitiwa kwa yule ambaye amekufa. Kwa ile mali yake ndio itaangaliwa pale inachomolewa, hii sasa ndio itakuwa ya kafara, ndio inatakiwa hii alishizwe maskini. Waman la yastati' siyama adaan wala qadaan, na yule ambaye hakuweza kufunga saumu adaan, kwa maana kwa kuitekeleza ule uhalisia wake, uhakika wake, yani kama vile sema Ramadhani sasa hivi hii ni adaan, tunaitekeleza Ramadhani adaan. Sasa akashindwa kufunga kwenye adaan, wala qadaan, na pia wala kwenye kulipa pia akashindwa, maana Ramadhani imeisha, ana deni. Sasa lile deni lile ameshindwa pia kulilipa, na vile vile kwenye saumu yenyewe ameshindwa kuifunga. Hali mbili hizi, saumu yenyewe ameshindwa kufunga, au mtu mwingine deni hajaweza kulilipa. Kalkabiri alharimi, kama vile mtu mzima mkongwe, kikongwe yule mtu mzima kikongwe. Walmaridhi alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona. Na haya tuliyasema jamani, tuliyasema haya mambo kwamba mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona panatakikana pathibitishwe. Sio tu umekaa ukakaa nyumbani wasema bala mimi kwa mtindo huu, kwa maradhi haya nilionao mimi siponi tena. Wataalamu wathibitishe kitaalamu kwamba wewe bwana, kwa maradhi yako haya ni vigumu sana kupona. Wewe chako ni kutumia dozi tu, dawa hizi na hizi na hizi, yaweza kapungua, lakini kwa muda mrefu sana. Sio tu basi umekaa ukajiamulia bwana, mimi kwa hali yangu nilivyo hapa, nimeenda KCMC, nimeenda wapi, nimeenda wapi, mimi siwezi pona tena. La. Kwa hiyo mgonjwa yule ambaye la yurja buruhu, ambaye hatarajiwi kupona kwake, kwa hiyo hawezi kufunga. Fahadha sinfu, kundi la sampuli hili, yule ambaye hakuweza kufunga adaan wala qadaan, kama vile mtu mzima au mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, kundi la sampuli hili la watu hawa, qad khaffafa Allahu anhu, Allah amewahafifishia, amewapunguzia maumivu. Fawajaba alaihi badala siyami, inakuwa wajibu juu ya mtu huyo muhusika mgonjwa, badali ya kufunga, it'amu miskinin, kulisha maskini, an kulli yaumin, kila siku, badali yake ndio hiyo. Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, na pia akasema wa 'ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao inawatia uzito funga, fidyatun, watoe fidia ta'amu miskini, kuwalisha maskini tu basi. Na katika qiraa kingine unasema wa 'ala alladhina yutawwaqunahu, na wale ambao Ramadhani inakuwa ni nzito kwa wao, inakuwa ni ngumu kwa wao, fidyatun, hao watoe fidia taamu miskini. Kwa hiyo kundi la sampuli hili la maradhi la mtu ambaye anaumwa hatarajiwi kupona, Kwa vithibitisho vya kitaalamu hawezi kupona, wewe bwana, wewe masuala ya kufunga yaweke pembeni, wewe lisha maskini kila siku maskini mmoja mpaka Ramadhani iishe. Waqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na Ibn Abbas amesema hii aya iliposema wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, hiya lilkabiri, aya hii inamtazama na kumsema yule mtu mzima, alladhi la yastati'u as-sawma, yule ambaye hawezi kufunga. Rawahu al-Bukhari. Mtu mzima. Na mtu mwingine anapenda kuwakalifisha wazazi, kuatilia ugumu. Bwana wewe mama wajifanyisha fanyisha tu bwana, wewe wajifanyisha tu, wewe waweza kufunga wewe basi tu, na kuona hivyo waweza kufunga, kumbe kiutaalamu au kihali halisi hawezi. Kwa hiyo anajikalifisha katika hali ambayo hakutakikana kufika huko. Na Qur'ani inasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, bali wapate uthibitisho kabisa kwamba huyu akifunga atadhurika. Uthibitisho upatikane kwamba wewe kwa maradhi yako hutaki kukaa na njaa hata masaa matatu au manne. Tayib, basi huyu sasa anatakiwa afanyaje? Alishe maskini. Lakini kumlazimisha yeye afunge na hali ya kuwa hawezi si jambo jema. Mwisho kabisa Sheikh anasema almaridhu alladhi la yurja buruhu, mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, min maradhihi, kutokamana na maradhi yake, fi hukmi alkabir, huyu atakuwa na hukumu ya yule mtu mzima. Mtu mzima analisha maskini, na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona ataingia katika hukumu ya mtu mzima. Fayut'imu an kulli yawmin miskinan, atalisha kila siku maskini mmoja. Hadha sinfu idha mata, kundi hili sasa la mtu mzima au mgonjwa ambaye atarajiwi kupona, ikiwa atakufa kundi hili pale mmoja wapo atakapokufa, fa innahu yut'amu min tarikatihi, basi yeye huyu atalishiziwa chakula kutokamana min tarikatihi, mali yake aliyoiacha, mutlaqan, moja kwa moja, an kulli yawmin miskinan, kila siku maskini mmoja. Kwa hiyo mali yake ile ndio idhibitiwe, mali yake ndiyo idhibitiwe. Hata kama useme bwana mama yangu amekufa, alikuwa ameacha mabazee na vitenge vya waksi, mali yake ile ameacha mali zake, zile mali zake, haki yake ile. Mama yangu bwana amekufa, ameacha tu kiwanja kimoja, mali yake ile. Kwa hiyo ile mali katika kugawanywa kwake pale tarikati, kile ambacho amekiacha kile ndicho kichomolewe mule ndani au analishizo maskini. Sio wewe ujikusuru huku bwana una mali zako Allah akujalia, bwana mimi nasimamia swala la chakula cha mama. Sheria inataka yeye mali yake ndio iwe inamlishizia chakula, sio mtu wa nje tena. Anasema au yuswamu anhu wujuban, au mkiona hivyo basi watu wafunge wajibu kiwajibu. In khallafa tarikatan, ikiwa atakuwa ameacha mali. Wastihbaban in lam yukhallif, ikiwa sasa hajaacha mali basi ni mustahabu kuacha. Ikiwa hajaacha mali inakuwa hukumu yake ni mustahabu, lakini kama mali kaacha inakuwa kutumia mali zake ni jambo la lazima. Kisha Sheikh akamalizia kusema wa amma man fatara bi'udhrin yazulu kalmusafir, ama yule ambaye atakayefungua kwa udhuru, tena udhuru wenyewe wenye kuondoka, udhuru ambao unaoondoka, kama vile msafiri, walmaridhi, na mgonjwa ambaye maradhi yake anatarajiwa kupona na kuondoka maradhi hayo, maradan yurja zawaluhu, maradhi yanayotarajiwa kuondoka, walhaidhi wanufasa, na mwenye hedhi na mwenye nifasi, huyu akafungua kwa udhuru, lakini udhuru wake unaisha, kama vile msafiri atafika, na kama vile mgonjwa ambaye anaumwa kichwa, anaumwa nini, ambaye anatarajiwa atapona, au mwenye hedhi na mwenye nifasi. Fa inna kullan min haula, hakika hawa wote hawa, yatahattamu alayhi alqada, inawajibikia juu yao kulipa, bi an yasuma min ayamin ukhar, kwa kufunga masiku mengine, biadadi alayami allati aftara fiha, kwa hesabu ya masiku ambayo waliofungua. Mwenye hedhi, mwenye nifasi, msafiri, mgonjwa ambaye maradhi yake yanaisha, hawa ni wajibu kwa wao kulipa kwa kufunga yale masiku ambayo waliokula, yale masiku ambayo waliokula. Kwa hiyo huu ndio mukhtasar unaofungamana na masala mazima ya ahkamu alqada, hukumu za yule mtu ambaye anatakiwa alipe. Watu wadhibiti vitu kama hivi. Watu wadhibiti vitu kama hivi, kama vile swala zima la 6 Shawwal. Tumesema jana kwamba hakikisha deni lako limeisha kwanza ndio ufunge 6 min Shawwal. Hakikisha deni lako limeisha. Na vile vile kadhia za kuwafungia watu na kuwalipia watu, watu wasizifanye kinyume nyume. Tumeona hapa kwamba kuna watu ambao wanastahili pia kufungiwa, kwamba huyu bwana imekiwa imeshindikana hivi, basi watu wamfungie.
Na vile vile katika jambo la kumlishizia mama au baba au ndugu yako au yule ambaye anastahili kufunga au kulishiziwa, yatakikana iwe ni katika mali yake ikiwa amekufa, iwe katika mali yake, mali ambayo Allah subhanahu kamjalia, ndogo au kubwa. Na ikiwa hajaacha mali, basi inakuwa ni mustahabu watu kufanya jambo lingine la kumfungia, inakuwa ni mustahabu, inapendeza watu wakamfungia. Hajaacha mali, hajaacha mali. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'a wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.